Ndivyo hali ilivyo katika misitu mingi ya serikali nchini, miti komavu iliyoanguka na kuanza kuoza.
We have been having problem with wind force, whereby many trees fall due to overage, especially during rain season. We surely have mass falling of the trees. As you can see, my background, we have the cypress, which fell, some fell in the year 2020, others have recently fell.
Haya yakiwa madhara ya uamuzi na mwelekeo wa mwaka 2018 kutoruhusu ukataji wa miti katika misitu ya serikali kwa wawekezaji wa kibinafsi licha ya miti kupandwa katika misitu hiyo kwa lengo la biashara.
Right now, we are experiencing some losses because of mature trees which have become less metabolic in terms of carbon sequestration. We believe that removing such a trees within the plantation areas are now able to bring in young trees that are able now to have active photosynthesis, which are able to concentrate carbon sequestration for climate change.
Kwa mfano, katika misitu ya Mbooni, Makuli, Nzaui na Kilungu katika kaunti ya Makueni, serikali inakadiria hasara ya mamilioni ya pesa kila mwaka.
Over 750 hectares of plantations have suffered either mature or overmature, and the overmature and the mature are being affected by windfalls, and from this windfalls there is need to remove those windfalls which have become as high hazards.
A problem of fires, whereby some blocks have been frequently affected by forest fires, especially like in Nthangu, in Katende forest block. We have also in Kitondo in Nthangu, which is our neighboring forest station.
Afisa msimamizi wa idara ya misitu katika kaunti ya Makueni akieleza kwamba serikali inapoteza mamilioni ya pesa kutokana na hali ya sasa katika misitu.
Kama vile mnaona, miti mingi ilichomeka na ingine imeanguka. Ikichomeka inapoteza faida yake. Sasa vile inaweza fanyiwa, kama vile iko ile imebaki, ni kufanyiwa salvage, at least tuokoe ile miti imebaki.
Kuondolewa kwa wawekezaji wa kibinafsi walioshirikiana na idara ya misitu katika biashara ya miti kukionekana kuchangia pakubwa hali ya sasa. Na kutathmini hali halisi, tulifika katika mji wa Kikima kulikokuwa na viwanda vya kupasua na kuuza mbao.
In the year 2018 kulitokea moratorium ya government ile iliwekwa na ikasimamisha maneno ya forest ile tulikuwa tunafanya. Wale investors walikuwa wanafanya kazi ya mbao waliumia sana. In fact, from that time we have been having very hard time.
The moratorium came. We were never given any time to remove. We left all already fell trees there and we went out. All those got decayed there.
Anthony Muthiani, Undugu TV.